Gavana wa Vihiga Daktari Wilber Ottichilo alipochukua hatamu ya uongozi wa kaunti mwaka 2017 aliahidi kuwafanyia wana Vihiga mengi katika tasnia ya maendeleo ikiwemo elimu. Baada ya kubaini kuwa kuna watoto wengi werevu ambao hupita mtihani wao wa KCPE ila wao hukosa kujiunga na shule za upili, Daktari Ottichilo alianzisha ufadhili wa gavana, yaani Governor's Scholarship, ili kuona kwamba watoto hao wanaingia si tu katika shule za upili bali shule walizotazamia kujiunga nazo. Miaka 4 baada ya Governor's Scholarship kuanza, tulitembelea shule na maboma ya wanafunzi hawa ili kujua matokeo yake. Katika shule ya upili ya Chavakali ni wakati wa somo la kemia kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Darasani kunaye Steve Litoho ambaye ni miongoni mwa wanafunzi wa hivi punde kuchukuliwa na mpango wa Governor's Scholarship.
Mimi nilisoma katika shule ya msingi ya Mumboa Primary School. Nikapata alama 386. Baba yangu alikufa nikiwa naelekea kufanya mtihani. Ilinidhuru kimasomo, lakini mama yangu akanihimiza nisikufe moyo.
Nyumbani kwao hali ni ya pangu pakavu patie mchuzi, na hapa makali ya njaa ni dhahiri shahiri. Mamake ameajiriwa katika hoteli hii na mapato yake ni kidogo, na kwa vile yeye kujiunga na shule ya upili kulibakia ndoto, ikambidi Steve kutafuta kibarua ili apige jeki lishe ya nyumbani.
Sasa hiyo pesa ya hoteli iko inatosha. Sasa ilikuwa inabidi pia mimi naenda natafuta kazi. So after KCPE tulikaa nyumbani sana. Nikatafuta kazi, nikawa nauza mtura. Huyo mtu ambaye nilikuwa namfanyia kazi ananipea damu, tunaenda tunapika.
Hapa ndipo Msamaria mwema akawashauri kuhusu ufadhili wa gavana na mama Steve akatuma maombi.
Ilikuwa kama bado siku 3 hivi shule zifunguliwe, wanafunzi wa kidato cha kwanza waingie shule. Akapigiwa simu, ilikuwa usiku. Alifurahi, alifurahi sana.
Kulingana na mama Steve, Martha Ashenga, ambaye alikuwa kaolewa kama mke wa pili na mwenda zake mumewe, simu hiyo ilifungua makufuli ya simanzi yaliyokuwa yamefunga kwenye maisha yake.
Nilipata simu, nilifurahi, nikashukuru Mungu, nikarukaruka, nikaona Mungu amenishukia, mpaka nikatoa wimbo nikaimba, Nyanzire sefwe uli mwikulu, akhuboleranga yakhuyanza, somanga makhuwa malayi kayomba kosi Yesu wa inyanza, nyanzire po Yesu wa inyanza, omwami Yesu yakhuyanza, nyanzire po Yesu wa inyanza yakhuyanza ifwe.
Wanafunzi ambao wako katika mpango wa Governor's Scholarship kwenye kaunti ya Vihiga hulipiwa karo ya kidato cha kwanza hadi cha nne, hupewa masurufu yaani pocket money, na pia wao hupewa bidhaa za kwenda nazo shuleni.
Mimi napewa shopping, mimi nafanyiwa hizi vitu. Nilifurahi, niliona Mungu, niliona Mungu akiwa amenishukia. Alifurahi akasema, mama, nishafanana na wale watoto wa matajiri. Nimefanana na watoto wa matajiri.
Nilipofika hapa Chavakali sikuamini. Mpaka ilifika kiwango nakaa chini nalia, namshukuru Mungu.
Tukaingia, nashindwa hii ndio Chavakali. Watu wanaingia, watu wa magari. Mimi tu Martha. Pia mimi nakuja mahali kama hapa. Mvua ilikuwa inanyesha hiyo siku, lakini sikuona mvua. Pia mimi nikajisikia, hey, gavana amefanya pia mimi ni tajiri.
Tunapomwonyesha taswira ya mwanawe shuleni, haamini anachoona. Ana matumaini kwamba kupitia kwa Steve atazika ufukara kwenye kaburi la sahau. Si Steve pekee. Tulizuru shule ya upili ya wasichana ya kitaifa ya Bunyore ambako vilevile kuna wanafunzi zaidi ya 10 wanaosomeshwa na ufadhili wa gavana wa Vihiga Daktari Wilber Ottichilo. Zulfa Mwanje sasa hivi yuko kwenye kidato cha pili.
Naendelea bado kutia Bora katika masomo yangu, sababu najua juhudi hizi zote za gavana hazistahili kwenda bure.
Hebu nielezee nyumbani, wazazi, hali yao.
Siishi na wazazi wangu kamili, naishi na dadake mamangu, kwa kuwa mamangu ni mgonjwa kiasi na hakuweza kusimamia masomo yangu. Kwa hiyo nimekuwa nikiishi na dadake, na kutokana na juhudi zake singependa kumwangusha. Babangu kuhusu yeye siwezi sema chochote kwa sababu ni muda mrefu tangia nimuone.
Bwana Ottichilo akakuja akaongelesha watu, akasema anapeana shopping he na school fees. Anya nilipiga magoti nikaambia Mungu, wewe uwachagi wale wanakutumainia, wewe unafanya njia mahali hakuna njia.
La kutia moyo ni kwamba biashara anayoifanya Lilian Mbunya ni kutokana na hela ambazo Zulfa hupewa za matumizi ya shuleni. Wanafunzi wapya wasichana wa mradi huu hupewa shilingi 30,000 za kununua vyote vinavyohitajika shuleni, huku wavulana wakipewa shilingi 25,000. Kisha kila muhula wote hupewa shilingi 4,500 za matumizi shuleni.
Ya pili tena tulipoenda huko tukapewa hii do, sikumpea tena, akaniambia this time nipatie 2000 alafu ubaki na hiyo 35 uongeze huku kwa hii biashara yako. Imefanya saa hii I'm telling you, kuna dotangu hata firstborn ako college.
Kwa wanafunzi wote ambao wanatoka katika familia za uchochole, ningependa kuwahimiza kuwa hakuna bidii ambayo hupita tu. Kila bidii ina faida yake. Pili, katika yote ambayo unayatenda, mkumbuke Mungu wako na yote yatakuwa sawa.
Siku ya visiting Bunyore Girls, sina kwambia, siku ya kwanza niliingia niki baridi baridi juu sana, angalia hawa watu na hizi magari mimi na nini, lakini siku hizi ai, hata sitakagi nichelewe. Asubuhi na mapema nimeoga, nichanue nywele yangu, niifunge vizuri. Siku hiyo natafuta hata do niende isukwe, ikuwe poa, nivae vizuri, nibebe kakibeti kangu. Kwa sababu ya nini? Ottichilo.
Katika shule hii ya Bunyore pia kunaye Marion Algoe, mwanafunzi wa Governor's Scholarship.
I'm in Form 1K and I'm from Hamisi Sub-County. Previously, I was in Kabinjari Primary School. I scored 399 marks. I have both mom and dad. My mom doesn't really have a permanent job. She just does usual jobs like washing, digging for a living, while my dad is a juakali.
Ya kwanza nilikuwa nimejaribu mahali but si ilikuwa si mara mbili. Ya kwanza ilikuwa ya kuniambia Marion hajafaulu. Nikawa nimekaa tu na mawazo nikashinda sasa itakuwaje. Alafu sasa hii ya gavana ikatokea, nilifurahi nikaruka, nilikuwa nimekaa tu hapa. Nilishukuru Mungu. Nikapiga magoti nikaambia Mungu asante. Ndio ilikuwa the last option.
From the beginning, my mom always encouraged me to always work hard and never to look around at our background or never to listen to what people say about us. I want to become a doctor and never choose who to help. I want to treat everyone equal, whether you are rich or poor. Well, seeing people suffering, it's something that somehow breaks my heart, and that's why I want to become a doctor.
Katika kituo hiki cha bodaboda cha Lusengeli, eneo la Sabatia, tunakutana na Kevin Khasievera ambaye ni bodaboda. Anafurahi kwamba ufadhili wa gavana unaendesha masomo ya mwanawe Owen Malwa katika shule ya upili ya kitaifa ya wavulana ya Kakamega.
Wakati barua yake ilikuja ya Kakamega High, nilishangaa, nilijaribu kukimbia, nikaenda wapi, nikajaribu kutafuta nitafanya nini, nikapiga hesabu, nikashindwa kabisa.
Shuleni Owen, mwanafunzi wa kidato cha pili ambaye mamake katalikiana na babake, anatia fora masomoni ili kesho yake iwe bora kuliko leo yake.
Last term nilikuwa class position, nilikuwa number 1, overall nikakuwa nambari ya 14. Ningependa kushukuru sana gavana, maana tangu anifadhili kuja kwenye shule ya upili ya Kakamega nimekuwa nikifanya vyema, na kwenye darasa sijawahi kuwa na chini ya nambari ya 3.
Ikumbukwe kwamba kila baada ya matokeo ya KCPE, watoto wanne katika kila wadi waliofanya vyema ilhali wanatoka katika familia fukara huchukuliwa kwa Governor's Scholarship hapa Vihiga ili kuwapa fursa ya kuendeleza masomo yao ambayo ndiyo ufunguo wa maisha yao ya baadaye.
My name is Valerie Haemba. I come from Vihiga County, Vihiga Sub-County. I am in Form 3 in Mukumu Girls under Ottichilo Governor's Scholarship. I went to Vumale Primary School and I got 379. My mother passed on in 2014, while my dad, he passed on when I was still young. I've never seen him. Initially, I used to stay with my maternal grandmother. Then she passed on. Then I was taken by my paternal grandmother, whom I'm staying with to this moment. I would like to tell Governor Ottichilo, thank you so much. Thank you for having helped me. Thank you for having taken not just me, but also my friends who are out there in other schools. Thank you for having helped us to reach here. We didn't know. We didn't know whether one day, one time, we will come to these schools. We didn't know whether we will be able to shape our lives and our future. But you helped us, you took us with your caring hands, and you decided to be with us. Thank you so much.
Tukiwa bado tunazuru shule mbalimbali, muda wazo kufungwa uliwadia, na katika orodha yetu Gulf Asanga ni miongoni mwa wanafunzi tuliotazamia kumhoji. Alijiunga na shule ya upili ya Musire au Emusaya wanavyoita wenyewe mwaka wa 2019. Tulimtafuta hadi nyumbani kwao Luanda ili kusema naye. Kwa kweli nje na ndani ya maskani yao yanachora picha kamili ya ufukara, ama tuseme ile picha ya sina sinani, nikiulizwa siungami. Anaishi hapa na babake Joabu Asanga aliyeachana na mkewe miaka 10 iliyopita. Jukumu la kuwalinda watoto wake watatu wote wavulana ni kama uzito wa jiwe zito begani. Alikuwa akifanya kazi ya kupasua mbao, lakini kuumia kwake mguu akiwa kazini kulitia msumari moto kwenye kidonda chake cha umaskini. Kwa upande wake Gulf anapokumbuka ilivyokuwa vigumu kwake kujiunga na shule ya upili, chozi la simanzi la mtoka.
Nilifurahi sana nilipopata jina yangu kwa list ya kusomeshwa na gavana.
Hapa kula ni majaliwa tu.
Haijakuwa rahisi vile. Baba pia akope. Siku zingine baba huwa rafiki zake wanakuja kumtembelea. Wanaweza mwachia kitu. Alafu ndio ananunua unga. Wasipokuja inabidi tulale njaa.
Nilikuwa nasikia vibaya juu hata ni heri mimi nilale njaa, lakini watoto at least kuko na kauji.
Kutokana na ufadhili wa gavana wa Vihiga Daktari Wilber Ottichilo, Gulf huomba Mola kwamba siku ipo elimu anayopata italeta mwanga si tu katika maisha yake bali kwa familia yake kwa jumla.
Ningetaka baada ya kusoma nikuwe daktari. Ili tu nikipata pato kidogo nikuje nisaidie wazazi wangu.
Kila wakifunga shule huwa ni shangwe na nderemo wanafunzi hawa wanapoletwa pamoja ili kupewa nasaha na mawaidha, si tu kutoka kwa gavana wao bali pia kwa wataalam ndani na nje ya kaunti.
The first time I wore a shoe is when I went to Form 5. But otherwise from Standard 1 up to Form 4, I told you I kept on measuring the ground temperature every point I stepped. So nyinyi muko na bahati that we have given you an opportunity. So don't squander that opportunity.
Mbali na karo yao kulipwa kikamilifu kila mwaka, kila muhula kabla hawajarejea shuleni, wao hupewa bidhaa za matumizi, huku waliofanya vyema katika mitihani yao ya kila muhula wakituzwa. Gavana Ottichilo ameahidi kuendeleza masomo ya watoto hawa hadi chuo kikuu na ni baadhi ya sababu kuu zinazomfanya kuwania kipindi cha pili cha ugavana. Mtu bila utu si mtu, bali kitu tu.
Ujumbe wangu kwa gavana ni aendelee na moyo huo huo wa utu.
Gavana alinitoa kwa shimo ile nilikuwa nimeshazama. Sikuwa naona, sikuwa na tumaini. Sikuwa na tumaini ya kuishi, sababu ndio Mungu alinipatia watoto. Sasa watoto nitafanyia nini? Siwezi kuwaelimisha. Lakini Mungu kwa kupitia gavana, ai, Mungu amzidishie. Mungu amzidishie. Mungu amwangazie. Angalau aweze kuishi na apate nafasi nyingine tena. Hata kama ningekuwako tu, tunaweza tukajigawa tukue watu wengi. Mimi naweza nikajigawa tu nikapigia gavana kura.
Ottichilo alikuwa God sent. Sasa hii naweza ishi, naweza tembea na wamama wenzangu hata wakienda mahali na feel somebody. Ni mtu nimekuja kuona, si lazima mtu akupee pesa.
Kwa jumla katika kaunti ya Vihiga, Governor's Scholarship ina wanafunzi 350. Tuliwahoji tu wachache kudhihirisha inavyochonga maisha ya vizazi vijavyo. Gavana Wilber ameahidi kuongeza idadi hii akichaguliwa tena, maana ya ukosefu wa bajeti ya kutosha huacha nje wanafunzi wengi kama hawa wanaostahili kufadhiliwa. Mbali na ufadhili huu, pia kuna basari ambazo hupewa wanafunzi katika shule, taasisi na vyuo mbalimbali vya masomo. Kufikia sasa, jumla ya wanafunzi 27,000 wamefaidi tangu Ottichilo aingie ofisini. Kando na maswala ya ufadhili wa elimu kupitia kwa gavana wake, serikali ya kaunti ya Vihiga imefufua vyuo vya mafunzo ya kiufundi vilivyokuwa kama mahame. Akiingia ofisini vilikuwa na wanafunzi 2900, lakini sasa hivi vina wanafunzi 5300. Hali kadhalika, serikali ya kaunti ya Vihiga imenunulia vituo hivi ambavyo ni 34 kwa jumla mashine mapya na kuvifanya kunawiri katika mawanda mbalimbali kama vile uinjinia, uchomeleaji, ususi na hata kilimo.
The county government has helped us to get adequate equipment to manage for all these courses to be accredited by KNEC and NITA.
Kuna hii policy tunaita County Capitation Policy ya Vihiga ambayo imekuwa ikilipia kila mwanafunzi shilingi 15,000 kila mwaka ili waweze kupata mafunzo. Vihiga ndio ya kwanza kabisa katika Kenya hii kujenga hiyo capitation policy. Pia tumeweza kutoa uniform. Kwa sasa wanafunzi wetu wanaenda bila uniform. Unajua uniform imekuwa ikizuia watu wengi sana ambao walimaliza shule kurudi shuleni.
Kutukunjia mkeka wa elimu Vihiga ni madarasa ya chekechea. Serikali ya awali ilijenga tu madarasa 4, lakini serikali ya Gavana Ottichilo imejenga madarasa 180 tangu iingie uongozini mwaka 2017.
Imesaidia kutoa mzigo kwa wazazi, kwa sababu kitambo ilikuwa pengine wazazi watoe pesa ndio hizo ECD zijengwe.
Wanafunzi hawa wamenunuliwa vyombo vya kusomea kama vitabu na madawati. Vilevile, serikali ya Gavana Ottichilo iliajiri walimu 814 wa chekechea na kufanya mishahara yao kuwa maradufu ikilinganishwa na waliokuwa wakipata kabla ya serikali ya sasa. Wasemao husema kwamba matendo ni bora kuliko maneno. Na kwa kipindi ambacho Gavana Daktari Wilber Khasilwa Ottichilo amekuwa uongozini, kazi yake imeonekana wazi kama mchana wa jua. Kwa wakazi wa Vihiga, tunaelekea katika uchaguzi mwezi wa 8 mwaka huu, na uamuzi ni wako. Umchague kiongozi anayekupa ahadi za uongo za nitafanya hiki, au umrudishe gavana chapakazi Ottichilo anayekwambia nimefanya hiki.